Jemedari, umecheza kiungo mshambuliaji. Nafasi anayocheza Jean Charles Ahoua pale, kwa namna anavyocheza ile nafasi inatakiwa kuchezwa vile anavyocheza.
Inategemea, labda saa zingine unajua labda ni maelekezo, lakini mimi nafikiri swala la huyu bwana mkubwa nilimaliza.
Ulimalizaje?
Si nisema hapo last week kabla ya mechi kama huyu jamaa ni mvivu. Uvivu ndio unampunguza.
Lakini wewe umewahi kusema hapa kuna baadhi ya wachezaji mliwahi kuwa nao ni wavivu kwenye baadhi ya vitu, lakini deliverance.
No, nilikuwa nasema uvivu kwenye mazoezi. Tuna watu wavivu kwenye mazoezi, ukimwona hivyo sema atakwenda kutusaidia, lakini akifika kwenye mechi anafanya shughuli ambayo uitegemee. Na a lot of people, wewe msikilize John Obi Mikel anavyomzungumzia Hazard. Hata utapata hiyo kitu. Atakwambia kwamba huyu jamaa ni mvivu, anakuja sijui mazoezini ukifanya kufanya tena na msaada na John Terry ambaye alikuwa nahodha, anasema hivyo hivyo, yani anamkumbusha Mikel wakati fulani.
Kipindi cha Conte pia.
Yes, wanamlazimisha kufanya mazoezi ya nguvu, lakini anasema sikilizeni, nyinyi fanyeni, lakini kwenye mechi mimi nipeni mpira. Sasa akipewa mpira, shughuli inayotoka hapo kwa akiwa na mpira ndio hiyo ambayo watu walikuwa wanaizungumzia. So mimi kwanza sijawahi kusema au sidhani kama huyu jamaa hana kipaji, ana kipaji. Ana kipaji. Alafu hiyo mpaka unaitwa kucheza Simba, unakuwa sijui MVP huko ulikotoka. Maana wewe bwana una kipaji. Lakini sasa inabidi tukuongezee kitu kwa kukumbusha kwamba unabidi uongeze kitu fulani. Hicho tu ndo ambacho dogo anakikosa, na I believe akikifanyia kazi atakuwa mmoja kati ya wachezaji wazuri kabisa.
Uvivu.
Mvivu hata akiwa na mpira. Sio kwamba unajua watu wengi wavivu wakiwa hawana mpira, unajua. Watu wengi wavivu wakiwa hawana mpira kwa sababu ndio wakati mgumu, wakati wa kutrace back mtu, kimbiza, kukaba space, si kumkimbiza mtu anapita karibu. Lakini dogo ana mpira alafu anakwenda, Evans ametumia neno la nasema aendi kwa pesi inayotakiwa, kasi ile inayotakiwa.
Kwa kasi.
Unaelewa? Hicho tu ndio kinamsumbua. Sometimes unampitaje mtu alafu wakati ukiwa unaenda speed ndogo inakusaidia nini? One on one kuna space kubwa hapo, lakini kumbuka ukipewa mpira wewe uko mbele, umevuka mstari wako, maanake kuna watu watakuwa wanarudi. Na wakati watu wanarudi, wanarudi kwa kasi,
Na speed na kukimbia ni vitu tofauti.
lakini vina mahusiano. Kwa sababu speed ya game nilieleza hapa siku ile ni mpira unavyosafiri kutoka mtu mmoja kwenda mwingine.
Kwa mchezaji anatakiwa aendane na nini? Speed ya game ama yeye ndiye anatakiwa awe na speed?
Vyote viwili anatakiwa kuwa navyo. Yeye anatakiwa kuwa na speed na speed ya game aende nayo.
Ukiwa huna speed na game ina speed,
Kuna sehemu utapwaya.
kwa hiyo kinachomwangusha Ahoua ni nini? Game speed ya game ama yeye mwenyewe hana speed?
Yeye mwenyewe as an individual, matokeo yake sasa hata yeye mwenyewe kuachia mpira kwa haraka kwenda kufanya mpira uende kwa speed inakuwa shida.
Na wachezaji wote hawawezi kuwa the same, sio?
Sure, 100%, 100%.
Kwa nini tusimwangalie kwenye engo hiyo kwamba hii ni udhaifu wa, pengine yuko hivyo kama mchezaji, sio?
Sitaki kukubali kwamba tuna address, yani tukubali madhaifu ambayo tunaamini kwamba yanaweza yakaondoka. Unajua kwenye mpira unaweza ukawa una mapungufu haya, ndio maana kuna kocha na wenzio wanakusisitiza. Kwa ni swala la wewe akili yako tu kuamini kwamba nikiacha hiki hiki naweza kukifanya kwa usahihi na ukapata. Unajua wakati mwingine ni mtu anavyoona, hawa wananiambia nini hawa bwana? Mimi natamani kucheza hivi. Unaelewa? Hata sisi wakati tunakuwa unakuwa mtu ambaye unapenda kupiga wenzio dalis, unapenda kupiga vitobo, lakini unakaa na walimu wakubwa wanakuambia no no no. Wakati unampiga mtu dalis, saa zingine unapiga dalis kwa kurudi nyuma. Saa zingine unampiga mtu tobo kufurahisha nafsi yako, unarudi nyuma. Lakini anakuonyesha kwamba hii ilipaswa kuwa pass ya pale, hiki kilipaswa kuwa kitendo cha hivi. Baadaye wewe unaamini kwamba okay, nikipiga hivi tunaweza kufika. Lakini wengine wanakufundisha kwa vitendo. Unampiga mtu dalis alafu anaishia mbavuni. Kesho upigi dalis tena.
Nadhani kadiri muda unavyosogea atakuwa vizuri, atakuwa vizuri.
Okay.
Unajua kuna baadhi ya wachezaji wanahitaji adaptation time, muda wa kuzoea. Nilishuhudia hicho kitu kwa Stephane Aziz Ki katika msimu wake wa kwanza. Nadhani moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa criticized, watu walimkosoa sana ni Stephane Aziz Ki katika msimu wake wa kwanza. Na tunajua alikuwa na competition mbele ya Feitoto, lakini tukumbuke ule msimu Aziz alienda kuscore magoli 9 na assist kadhaa. Umeona eh? Ndicho anachokifanya Jean Charles Ahoua.
Anakosolewa kwa kila namna, lakini coach Fadlu bado anamwamini. Unajua juzi hakuwa na mechi nzuri, hiyo hahitaji hata degree kuiona.
Sio juzi tu, kwenye michezo yote mikubwa.
Alicheza vibaya, alikuwa
Hajawahi kucheza vizuri.
Mimi sijaiona.
sloppy, decision making, kuna muda alikuwa ana delay kufanya maamuzi sahihi, lakini Fadlu alimwamini kucheza dakika 90. Na unajua nini? Numbers. Alikuwa na assist kwenye mechi ya juzi, alihusika kwenye goli la Simba alilolipata. Kwa hiyo inawezekana ni moja kati ya wachezaji ambao nao wanahitaji muda wa kuzoea. You never know, next season anaweza kuja akiwa amebadilika akaja kuwa mchezaji muhimu zaidi. Ni issue ya kumpa muda kwa sababu huwezi kujaji ndani ya muda mfupi. Kwa swali lako ulilouliza, namba 10 anatakiwa kucheza vipi? Tukiangalia movements za namba 10, namba 10 tunasema anacheza kwenye zoni ya 14, si ndio? Lakini timu ikiwa iko kwenye phase ya kwanza inajenga mashambulizi kwa maana build up, anatakiwa kushuka kuja kwenye zoni ya 8. Zoni ya 8, zoni ya 11, eneo ambalo wanapatikana wale namba 6 wawili. Tunasema double pivot. Kwa hiyo yeye huwa anashuka anakwenda kutengeneza overload kwa sababu namba 6 mmoja anaweza akadrop katikati ya masenta back wawili kutengeneza back 3 ya uongo, umeona eh? Kwa hiyo namba 10 anatakiwa kudrop kuja kuungana na namba 6 mwingine aliyebaki kutengeneza idadi ya namba 6 wawili. You see? And then mpira ukishafika kwenye phase ya pili, eneo la wale namba 6, namba 10 anaanza kumove kwenda kwenye zoni ya 14, eneo lake lile ambalo tunalijua, na pale anatakiwa kupiga pasi za mauaji, zile penetration, kwa sababu namba 9 anahitaji penetration passes, anahitaji huduma kwenye box ili afunge magoli. Kwa hiyo namba 10 tunakuhitaji ukiwa kwenye zoni ya 14 upige penetration, lakini kwenye lile eneo pale ambapo mipira imepigwa kwenye box imeokolewa, zile second balls tunategemea pia wewe ukutane nazo uweze kuzifinish. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na accuracy kubwa ya kupiga mashuti nje ya box, umeona eh? Lakini ya namba 10 tunakuhitaji ufanye decoy movements. Hii ni mikimbio ya uongo. Yaani kuna muda unatakiwa kuwa wide, unakuwa kama winga, unakwenda kushoto na kulia. I think Jean Charles Ahoua kwenye game yake, movements, mikimbio, hivyo vitu vyote anavifanya. Lakini sasa kwenye kuchangamka bado. Na hapa mimi nataka kuendelea kumpa muda kwa sababu bado ni bwana mdogo, miaka 22. Kinachonivutia zaidi ni namba zake. Ni mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli kuliko wachezaji wote Simba. That's why mwalimu anaendelea kumkeep kwenye kikosi cha kwanza cha Simba.
Juma, mimi
Kwenye kikosi? Yeah.
Yes.
nataka kuongeza kitu kidogo.
Ndio.
Guys, unajua coaching ni mawazo.
Mawazo ambayo
Coach anakuwa nayo. Alafu anaeleza, then there is a way anaiona mpira kwenye kichwa chake. Anawaona wachezaji. Anahisi hawa wachezaji kwa hiki ninachokiona, fulani anaweza kufanya hiki, huyu anaweza kufanya hiki, huyu anaweza kufanya hiki. Mimi nataka mpira uchezwe kwa namna hii. Mawazo yako ndio unakwenda kuyaweka vichwani mwa wachezaji katika kila eneo. Sasa it's not systematic. Kila kocha ana mawazo yake. Kila mtu ana namna anavyotaka mchezaji fulani eneo fulani acheze. It's not systematic. Haijaandikwa sehemu yoyote kwamba huyu lazima acheze hivi, huyu lazima acheze hivi. Kuna principles, kuna misingi pia imewekwa tu kwamba hapa kwenye kuzuia tunafanya hivi, kwenye midfield wakati wa ujenzi, huku tu wakati wa kumalizia kushambulia. Lakini kuna misingi ile mama, lakini wewe kama coach unaweza ukataka fulani asifanye hivi afanye hivi, huyu asifanye hivi afanye hivi, na as long as unafanikiwa unaruhusiwa. Na kwa ndio maana tunawaambia wachezaji pia kwamba coaching ukikuambia kitu, mwalimu anachokuambia sio msaafu, kwamba ukifika pale haubadiliki, usizini usizini, si ndio?
Ndio.
Lakini kiwanjani kitabadilika kutokana na situation inayotokea wakati huo.
Endelea.
Inabadilika kutoka nyinyi wenyewe tu ama hata kwa hata mwalimu.
Yeah, kwa sababu tunapanga wewe unajua tukiwa na mpira hapa wewe utakimbia hapa, huyu atakwenda hivi, huyu atakwenda hapa, lakini huko unakofikiria wewe watu hawako na wala mpira hauko, umeupata sehemu nyingine. Kwa hiyo situation ndio itakupa maamuzi kutoka kichwani kwako.
Kwako.
Ndio maana pia tunaambiwa tusiwa limit wachezaji kutumia akili zao, kwa sababu mpira unachezwa kichwani 90%.
Knowledge yao.
Kwa imetokea nini, anataka kufanyaje? Don't limit kwa kumwambia pasia. Inawezekana anataka kupasia Ana uwezo wa kumchukua mtu mmoja. If he does that na akafanikiwa,
Credit ni kwa mwalimu.
yes, na akifunga ni goli. Kwa hakuna sehemu maalum. Umeelewa?
Kwa kumbe wachezaji wanaweza hata uwanjani wakajiorganize wenyewe tu wakasema mechi ishakuwa ngumu,
Lakini
Twende hivi.
twendeni hivi sasa hivi, hiyo chaneni na mwalimu kule, guys, twendeni hivi.
Juma, wewe umecheza mpira na hicho unachokizungumza ni kitu ambacho I believe umeapply. It happens in football kwamba jamani it's difficult. Wewe sio hata sio ukazungumza na mtu mwingine, wewe peke yako ukasema mimi naweza kufanya kitu fulani. Niliwahi kutoa mfano hapa siku moja, sijui kama niliusema kwenye radio au tukiwa nje pale. Tulikuwa na timu yetu ya under 20 ya national team, tulikuwa tunacheza na Namibia, tulishinda Dar es Salaam, tukaenda kucheza kwao Windhoek. Tulifika pale kulikuwa na plan ya kupiga free kick ambayo mwalimu ameiweka kwamba bana, Mecky Maxime alikuwa na hard shot, alikuwa anapiga kwa nguvu sana. Viguu vyake vidogo alikuwa anapiga kwa nguvu. Kwa hiyo kuna mfumo ambao watu wakipiga, wakipima ukuta ukiwekwa Meki, kwa sababu anaweza kuwa amepiga free kick ya kwanza, watu wanaamini kwamba atakuja kupiga kwa nguvu vile vile. Mbuna by then alikuwa anacheza striker, kwa hiyo anawekwa pembeni. Meki anakuja kama anatishia, kama anapiga, alafu mie napiga pasi kwa Mbuna, Mbuna anapiga pasi ndani, watu wanafunga. It was clear na Bukad Papa. Lakini tumekaa kwenye mechi,
Wazo jipi?
tumepata free kick ya namna hiyo na Mbuna kashakwenda kwenye eneo, tuko mimi na yeye Meki, tuko wawili pale, ananiambia hapana Jimmy, mimi nikienda pale sirudi, yani wewe si anatisha tu, alafu mimi nakwenda kupiga. Akanambia hamna, mimi napiga na mpira utaingia. Kanambia angalia walivyosimama wale. Amekuja amepiga fimbo pale, imeingia kwenye wavu, mwalimu kashangilia.
Lakini aliagiza tofauti.
It was not in planning.
Ndio.
It was not in planning.
In plan, yeah.
The plan was here, akifika atishe, tumpasie Mbuna, apige ndani, watu wawai wafanye tap in.
Apige.
Lakini Meki kaja ananishika kila saa, ananiambia wewe vipi? Angalia pale, angalia uliposimama. Umepigwa mua mzee, kimo cha mbuzi mpaka kwenye wavu. Tumeenda, tumetoka, tumeshangilia. It was a goal. Independence Stadium Windhoek. Kwa hiyo hiyo inatokea watu wako kiwanjani wakaamua no. Hapo ukifanya hivi unachelewesha, fanya hivi. You do it, it happens, goli limetokea, mwalimu utamkuta kwa kwenye kibendera. Kaja na nyinyi kuja kuwashangilia. Inatokea kiwanjani. Kwa sometimes ni situations za kiwanjani, mchezaji anafanyaje? Alafu adaptation period,
Ndio.
Ndio.
Amezungumza Hansi. We all know, wote hapa tulikuwa tunamzungumza nani yule?
Mapambo.
Acha mavambo bana.
Azizi.
Sio Azizi huyu Mukwala. Na mimi nilikuwa mmoja na wasema jamani huyo apewe muda.
Apewe muda.
Gede apewe muda, Gede apewe muda, apewe muda. Yes. Lakini wakati tunakupa muda kuna basics. Basics zenyewe ile misingi hii haitaki kwamba wewe umecheza mpira Kameruni au umecheza mpira Liwale. Basics ni hizo hizo, lakini yale mazingira ya kwamba sasa unajua huyu akifanya ili anyumbulike, ili afanye hivi, ili afanye hivi, tutakupa muda. Lakini kwenye misingi ni kwamba msingi unafahamika. Hapa ni msingi wake huu, ni ile ile hata kama ukiwa kwetu Lindi na ukitoka nayo Abidjan.
Misingi ni ile ile. Unataka kuongeza kitu hapo?
Mfano mimi jemedari ni nilivyokuwa na muanalyze Jean Charles Ahoua, nilishai kubainisha hapa kwamba kuna viashiria vinaonyesha kabisa si mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza nyuma mshambuliaji kama namba 10. Na mara nyingi katika michezo baadhi iliyopita, hata mchezo wa mwisho waliocheza na Constantine alitumika kama mshambuliaji kutokea pembeni kama unakumbuka vizuri. Na hii inatokea kwa sababu Jean Charles Ahoua ni mchezaji anahitaji space, nafasi. Sasa
Anahitaji nafasi. Shikilia tu hapo hapo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.